Kwa majina naitwa Amon Samuel Mwangole, ni mkazi wa kijiji cha Ntokela. Nasikitishwa sana na tukio la kijana wetu Shedrack kuweza kuichoma picha ya mheshimiwa wetu mkuu Rais Samia Suluhu Hassan. Tukio hili limetusikitisha sana sana, tumesikitika vibaya mno. Mheshimiwa amefanya mambo mengi kwenye kijiji chetu na kata yetu na wilaya kwa ujumla, lakini tukio alilolifanya limetusikitisha kwa kiasi kikubwa sana. Tunaiomba serikali iweze kulifanyia uchunguzi tatizo hilo. Huenda ni kijana ambaye ametindikiwa na akili, lakini sio kwa mamlaka ya wananchi au watu kikundi chochote kilichomshawishi. Hapana, ni kwamba ni kijana yeye mwenyewe akili yake itakuwa pengine imeruzi. Tunaomba tu serikali ichunguze tukio hilo, lakini sisi wananchi wa kijiji, kata na wilaya kwa ujumla tumesikitishwa mno na tukio hili.
Kwa majina naitwa Rehema Kafano Bugela, nipo kwenye kijiji cha Ntokela, kata hii ya Ndanto. Kwa kweli swala lililojitokeza kwenye kata yetu limetusikitisha sana kama wananchi. Kwenye kata yetu sasa hivi tulikuwa pamoja, mama ametutazama kwa jicho lingine, ametuletea miradi mingi, vitu vingi vinatendeka kwenye kata yetu kiasi kwamba mpaka michango sasa hivi wananchi tumepumzika, ni kwa sababu ya miradi ya mama. Kwa maana hiyo, swala lililojitokeza kwenye kata yetu limetusikitisha. Hivyo napenda niombe radhi kwa mama yetu Rais kwamba atusamehe kwa niaba ya wakina mama wa kata ya Ndanto. Ninaomba atusamehe sana kutokana na hili ambalo limejitokeza kwenye kata yetu. Asante sana.
Kwa jina naitwa Mzee Kalawa Mbwilo, natokea katika kijiji cha Ndanto na ni katika kijiji cha Ntokela, kata ya Ndanto. Kwa ujumla swala hili tunahuzunishwa nalo sana lililotokea kwa kijana wetu huyu. Sasa kwa ujumla tulitaka tumhakikishie Rais kwamba kama wanandato, wanantokela, sisi hili hatuko nalo, ila tunachotaka tuliombe tu kwamba kama serikali ijaribu kumwangalia huyu kijana ikampime akili yake. Kwa ujumla limetusikitisha na tunamkaribisha mama. Mama tunampenda sana sana katika kata yetu. Kwanza ametuletea miradi mikubwa mikubwa, ni mingi hata kuisema hatuiwezi, ni mingi mno. Kwa hiyo hili sisi kama wanakijiji au wanakata tunalikanusha kwamba hatulifahamu swala.
Naitwa Isaac Yabe Mwinuka. Napenda kuzungumzia swala la Shedu ambalo limejitokeza kutokea kwenye kijiji changu. Ninapenda kuzungumzia kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Ntokela. Swala hili ni swala ambalo limejitokeza, ni yeye mwenyewe ameweza kulizungumza hili jambo, si wananchi, kwa sababu nimejaribu kukaa na wazazi, nimejaribu kuzungumzia na wananchi wote, wanalikataa kwamba hili swala wamehusika, ni yeye mwenyewe amehusika. Lakini pia amejaribu kukichafua kijiji pamoja na kata, lakini na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan. Mheshimiwa ametuletea miradi mingi kwenye kata yetu. Kwa mfano, ameleta kituo cha afya, amejenga madarasa kwenye shule ya Masaki, amejenga madarasa sekondari. Nina shule mbili, kuna shule mama, shule ya Ntokela amejenga madarasa. Hivi vyote tunashukuru kwa sababu mheshimiwa yuko pamoja nasi, na sisi wananchi wa Ntokela, nazungumza kwa niaba ya wananchi, tunalikataa na kulilani hili jambo. Sisi kama wananchi hatulifahamu namna alivyoingiza hili jambo. Kwa niombe kwamba Mheshimiwa Rais asichukulie kwamba ni wananchi wamelifanya, ni yeye binafsi amelifanya, si wananchi. Kwa niombe tu kwamba sisi kama wananchi tuko pamoja na rais wetu na tunamshukuru kwa miradi mingi ambayo ametuletea.